Of impropriety or alleged impropriety, Muslim faithful all over the country joined the rest of the world in celebrating Eid with a message of kindness and maintaining peace. From Malindi, Mombasa, right here in Nairobi, Kisumu, Kakamega, and the rest of the country, calls were made to politicians to join hands in uniting the country instead of chest thumping. Tobias Chanji with a roundup of how the Muslim holiday was celebrated across the country.
Eidul A'dh~ha, or Festival of Sacrifice, is one of the most important festivals in the Muslim calendar. The festival remembers Prophet Ibrahim's willingness to sacrifice his son when God ordered him to.
Swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hii Idi ni ya kuchinja, tofauti na Eid al-Fitr, tunatoa zakatul fitr.
In Mombasa, early prayers were held in various spots, including Tononoka grounds, where leaders called for political tolerance.
Tumefurahi kwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uzima na uhai. Wito wetu ni kwamba leo, kwa kuwa ni siku tukufu, kama ulivyosikia hutuba, ni siku dunia nzima Mwenyezi Mungu anatukuzwa kwa kuambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na tabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlalahoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia.
In the capital, Nairobi, Sir Yusuf Muslim Ground was among the many grounds that hosted early prayers. Issues of insecurity took center stage.
My messages to the congregants at this morning's prayers was to maintain peace and stability. We're facing problems on our borders, but we should not take for granted the peace and stability that we have enjoyed. And it's every citizen's responsibility.
Similar sentiments were echoed in Kakamega.
Napenda kuwazungumzia ndugu zetu maimamu wa Kakamega County ya kwamba wajaribu kila njia kuwaunganisha Waislamu wa Kakamega County, waweze kuhubiri amani, waweze kuhubiri umoja.
Ni kuomba kwamba Waislamu wote popote walipo, wakati huu wanaposherehekea Eidul A'dh~ha, Idi ya kuchinja, wakumbuke wale ambao wasiojiweza katika jamii.
During Eidul A'dh~ha, only 4 types of animals are allowed to be slaughtered, including sheep, goats, cattle, and camels. The sheep should be more than 6 months of age, the goat should be 1 year old, while the cattle should be at least 2 years and 5 years for a camel. Tobias Chanji.
All right, to some politics now. A section of Kenya